Butula, hamjambo? Hamjambo tena. Mulembe, mulembe swa, mulembe te. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru kwanza kabisa kwa sababu umekuwa hapa katika sekta ya miradi mbalimbali. Umetengeneza, umefungua barabara, umefungua maneno ya mchele, umefungua maneno ya KAIP, na leo tuko hapa kwa sababu ya soko hii ya watu wa hapa Butula Bumala. Mheshimiwa Rais, mimi ningekuomba just keep the focus, endelea kufanyia wananchi maendeleo, kwa sababu hawa watu walikuchagua ili uweze kuwafanyia maendeleo, ili uweze kuwaekea stima, ili uweze kuwatengenezea barabara, ili watoto waweze kupata elimu ambayo inafaa, na ndio kwa maana umeandika walimu wa kutosha. Mheshimiwa Rais, mimi nimesikia yule mtu kule Madhira wa Munyoro akisema ya kwamba ati ufanye nini 2027 hakuna mambo. Mimi ninataka kumwambia nikiwa hapa Bumula ya kwamba ya kwamba na hapa Bumala nataka kumwambia ya kwamba ile ukabila yake, ile maneno ya ukabila na shares, yeye ndiyo alifanya ya kwamba hawa watu wa Bumula hawakuweza kuingia serikali mapema. Lakini nataka kumwambia hivi ya kwamba hawa watu ya Butula hapa sasa wako katika serikali na hawatoki. Ile siasa yake mbaya akwende nayo. Juzi nilimuona akisema ya kwamba, akiongea maneno ya Western. Mimi nataka kumwambia hivi, yeye akiwa naibu ya rais hakuna hata siku moja aliongea kuhusu Western. Hakuna hata siku moja alikuja hapa Western Kenya kufungua mradi wowote. Akubali ya kwamba sasa tuko na naibu wa rais mpya na Mheshimiwa William Ruto, Raila Odinga na viongozi wengine, na Kenya itaenda mbele bila yeye. Wakati tulipokuwa bunge tukipitisha ile mswada, rais alituambia tutoe madeni ya sukari ya Mumias, ya Nzoia. Yeye alituambia tusitoe ile deni, ya kwamba tusitoe hiyo deni. Sisi tukatoa hiyo deni, akisema ya kwamba hiyo deni ni ya watu ya Western. Mimi nataka kumwambia watu wa Western pia ni wa Kenya, na kutoa ile deni imehakikisha ya kwamba our sugar factories zimefufuka. Hivi karibuni Kenya ndo itakuwa nchi ya kwanza East Africa kuexport sukari. Kwa hivyo yeye ajipange 2027, sisi tuko ndani ya serikali na hatusongi. Tunasema William Ruto 10 bila, William Ruto 10 bila, William Ruto 10 bila, William Ruto 10 bila. Asanteni sana, na nawaomba mjiunge na chama cha UDA, na mshukuru Musalia Mudavadi na Mheshimiwa William Ruto kuunganisha UDA. Mimi ndiye mweka hazina wa chama tawala cha UDA. Mungu awabariki sana.